Lipewe sifa. Nisaidie kusalimia aliye karibu na wewe upande wa right na upande wa left, wakaribishe katika ibada ya asubuhi ya leo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambao amenijalia na amenineemesha kusimama mbele zenyu na kusimama mbele za Bwana. Majina yangu ni Pastor Wachira, kanisa ni Word of Grace, tuko Umoja 3, na ninashukuru Mungu kwa nafasi hii ambao amenipatia asubuhi ya leo tukaweze kulishiriki neno la Bwana. Ningeomba ya kwamba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 43 mpaka 48. Luka 8 mstari wa 43 mpaka 48. My message ambao naenda kuhubiri asubuhi ya leo inasema provoking your season. You can write that. Provoking your season. Provoking your season. Provoking your season. Ningeomba mtu mmoja anisaidie kunisomea Luka 8 mstari wa 43 mpaka wa 48.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, "Ni nani aliyeniguza basi?" Watu wote walipokana, Petro alimwambia, "Bwana mkubwa, makutano haya wanakugusa na kukusonga." Yesu akasema, "Mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka." Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamwelekeza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enda zako na amani."
Baba wetu wa mbinguni, liheshimu jina lako asubuhi ya leo, lifuate na nguvu na mamlaka yako, likatimize kusudi lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Asubuhi ya leo nafundisha sermon inaitwa Provoking Your Season. Jina la Bwana lipewe sifa. Nisaidie tena kugusa jirani yako, mwambie you must provoke your season. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili majira yakaweze kubadilika na majira yako yakaweze kubadilika, you are the determining factor. Bwana Yesu apewe sifa. For your season to change, you are the determining factor for that season to change. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka mingi, lakini wakati alisikia Yesu anapita, akaweza kujiambia yeye mwenyewe. Wapendwa, hakuna injili kama hiyo ilikuwa imehubiriwa ya kwamba unaweza mguza Yesu ukapone. Hakuna injili kama hiyo ilikuwa imehubiriwa ya kwamba unaweza gusa nguo ya Yesu ikapone. Wapendwa, tofauti na kile watu wako used nayo, tofauti na kile watu wanafanyaga, nataka nikuambie siku ya leo, imani yako ile unamwaminia Bwana, kuna mambo yanaweza tendeka katika maisha yako, kana ya kwamba utainua imani na uamini inawezekana. Huyu mwanamke hakuna mtu alikuwa amemwambia ya kwamba ukigusa Yesu utapona. Alijiambia yeye.
Alijiambia yeye mwenyewe, "If I only touch the hem of his garment." Wapendwa, asubuhi ya leo, in that season that you are in, until ufike mahali ushoke, until ufike mahali ushoke na uweze kuinua imani yako, that season cannot change. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore we are determining factor. Sisi ndio Bwana anaangalia ya kwamba ni nini tunafanya. Sisi ni sisi Bwana anaangalia ili Mungu akaweze kutenda jambo. Sikiza hapa. Yesu aliponya, aliingia Jericho akiwa na nguvu za uponyaji na uwezo wake wote, lakini Biblia inasema ya kwamba hakuna muujiza hata moja tuliambiwa Yesu alifanya Jericho. But when he was on his way back, kukapatikana mtu mmoja anaitwa Bartimaeus. Na Bartimayo akaamuru season yake ifike. Bartimayo akamwambia Yesu, "Nimesikia ni wewe unapita, siku yangu lazima iwe ni leo." Wapendwa, ibada hii ninahubiri, dakika hii unasikia hii injili, dakika hii unasikia hii neno, hata kama uko hapa unalipata online, you can change your situation by faith. Wapendwa, neno la Bwana haina ubali, neno la Bwana haina kilomita, neno la Bwana inafanya kazi kwa yule mtu anaiamini. Bartimayo aliweza kubadilisha situation yake. Kwa sababu gani? Alisema kama huyo ni Yesu anapita, ni lazima majira yangu yabadilike. Ninataka niambie mtu siku ya leo, majira yako yanaweza badilika vile uliingia hapa, vile unasikiza injili dakika hii. Ninataka nikutangazie, majira yako inaweza badilika dakika hii, na ninatangaza prophetically as I am preaching right now, kuna majira ya mtu yanabadilika. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo alifanya Yesu. Unajua Mungu wetu ni mzuri sana. Hebu imagine hakuwa katika schedule ya Yesu. Halo? Wacha tuseme tukuje kwako. Nikuulize, mtu akwambie ya kwamba ninataka kukuona dakika hii, dakika hii, na ulikuwa na schedule ya kwenda mahali. Ni watu wangapi hapa, tuambiane ukweli, wanaweza badilisha mipango yao juu ya mtu? Very few, very few. Lakini nataka niwaambie, Bartimayo hata kama hakuwa katika programu ya Yesu, Jesus was available. Nataka nikwambie siku ya leo, hata kama Bwana hakuwa na programu ya kukutendea, wewe unaweza fanya na uprovoke your season ikuwe ni leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bartimayo ndiye aliamuru, Bartimayo ndiye aliamuru na akasema, in fact Biblia inasema walijaribu kumnyamazisha. Situation zinaweza jaribu kukunyamazisha, hali inaweza jaribu kukunyamazisha, mapito inaweza jaribu kukunyamazisha, magonjwa inaweza jaribu kukunyamazisha, poverty inaweza jaribu kukunyamazisha. Lakini nataka nikwambie mpendwa, ukiinuka useme this is my season by faith. Biblia inasema ya kwamba huyu mama, tofauti na wengine wale walikuwa wanaguza Yesu, alimuguza kwa imani. Kwa hivyo wale wengine wote, si unaona hata vile Peter anauliza Yesu, na kweli hawa watu wote wamekuzingira na unauliza ni nani amekuguza, itajulikanaje kweli? Wapendwa, siongei kugusa kwa kawaida, siongei kuhubiri kwa kawaida, siongei kuimba kwa kawaida, siongei kusifu kwa kawaida, siongei kusoma neno kwa kawaida, siongei maombi ya kawaida. Ninaongea plus faith. Whatever you are doing, ongeza faith. Whatever you are doing, ongeza faith. The Bible says, whatever that is done without faith is sin.
Kama hii mahubiri nakuhubiria, kama ninaihubiri bila imani, Ninafanya dhambi mbele za Mungu.
Haijalishi ninaimba na ninaimba hapa kama malaika, kama ninaimba bila imani ni dhambi. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na umati mkubwa ulikuwa unaguza Yesu, lakini tofauti na umati kukapatikana mtu anajipenyeza, kukapatikana mtu anajipenyeza. Huenda usitambulikane, lakini unaweza jipenyeza. Huenda hauna jina, lakini unaweza jipenyeza. Huenda haujahesabiwa kumkaribia Yesu, lakini unaweza jipenyeza. Ninaongea na mtu siku ya leo, chukua nafasi ya kujipenyeza. Jesus is available for you. Kuna wengi walikuwa qualified. Wapendwa, kuna wengi walikuwa qualified, lakini walibaki pale, yule mama akatembelewa. You can provoke your season today. Na siku ya leo iwe ni siku yako ya kutembelewa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza badilisha majira yako, unaweza badilisha wakati wako, unaweza badilisha majira yako. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Ukisoma katika kitabu cha First Chronicles 12 verse number 32 inaongea kuhusu the children of Isaac ambao walijua majira kile Israeli inapaswa kufanya. Let me tell you, church, God is working per season. Na Mungu anafanya kazi kwa majira. Praise be to the name of the living God. Na wapendwa, nisikizeni, ni vizuri tuelewe in the book of Haggai 2 verse number 9. Biblia inasema the latter church is going to do great and mighty things. Kanisa ya mwisho inaenda kuwa na neema kubwa na nguvu kubwa ya Mungu. Hebu nisikizeni. Sasa mbeleni nilikuwa ninaongea personal level, nao ninaongea level ya kanisa. You must understand the season that we are in because God is working as per season. Bwana anafanya kazi as per season. Kanisa, hebu nisikizeni, the season that we are in right now, majira ambao tuko ndani yake saa hii ninaongea, ni majira ya mwisho, ni majira ya kanisa ya mwisho, na ni majira ambao Bwana anafanya mambo makubwa, ni majira ambao Bwana anatafuta ni nani atainua, anatafuta ni nani atatumia. Wapendwa, kile kinapaswa tufanye ni kama kuna mtu ataweza kujialign na hii season. Daniel 9 verse 1. The Bible says Daniel understood through book. Na akaelewa haya ni majira ya wana wa Israeli kutoka katika mateka. Nami kama Daniel wa siku ya leo ninaelewa hii ndiyo majira, hii ndiyo season ya kanisa kutembelewa na Bwana. Hii ndiyo season ya kanisa kutembelewa na nguvu za Bwana. Wapendwa, ninataka mnisikize. Tuko we tayari kutoka, kwa sababu God is looking. Ni nani ninaenda kutuma? Ni nani ninaenda kutumia? Ni nani ninaenda kutuma? Wapendwa kanisa, nisikizeni. We must be available to carry the power of God, tuweze kupeleka injili. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni majira na ninatangaza katika haya madhabahu ambao tunaenda kuona great move of God.
Akasema, tutakapotoka huu mlango Bwana, kubali ishara na maajabu zikawe manifested, ili hawa watu waliua Yesu wakajue bado anaishi. Let me tell you, kile kitaleta revival sio injili ya kawaida. Kuna mambo Bwana ataanza kutenda, kuna mambo Bwana ataanza kutenda, mambo ambayo sio ya kawaida, ili watu kwa mamia na kwa maelfu waanze kuingia kwa ufalme wa Bwana. Wapendwa, kule Israeli Farao hakeelewa lugha ingine, Farao hakeelewa thus says the Lord, Farao hakeelewa maandiko, Farao hakeelewa kuona. Wapendwa, tutatumika. Haya ni majira ambayo Bwana atatutumia tukalete tofauti katika nchi ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya, watu wakajue what God can do. Unless hiyo majira tuiprovoke. Praise be to the name of the living God. Unless hiyo majira tuiprovoke. I want to tell you the truth. Already the season is there. Already the season is here with us. Praise be to the name of the living God. This week I received two simu mbili. Wiki moja hii wiki. Simu moja ni ya mtu mmoja ambao hungefikiria angeweza kumgeukia Bwana. Hungefikiria anaweza kumgeukia Bwana. Ananijua, anajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Na wapendwa, ungeuliza watu wa kuokoka, hata wewe kwa mawazo yako haungefikiria yule mtu angesema yes to Jesus. Wapendwa, alinipigia simu na akaniambia, "Pastor, ninakutafuta kama nini." Nikamwambia, "I'm available, uko wapi?" Alikuja hapa kwa kesha na akaokoka na akapatiana maisha yake kwa Yesu, na akasema zile njia alikuwa anaenda nazo zimefika mwisho kutoka leo. Kwa mkesha asubuhi, morning morning, tukiwa tumetoka hapa mkesha, niliamshwa na simu ingine. Simu yenye iliniamsha ni mtu analia machozi, na anapolia machozi ninaenda kumwambia, "Unasemaje?" "Pastor, niombee." Ninamuuliza, "Unasemaje?" "Pastor, niombee." Ninamuuliza, "Unataka nikuombee nini?" "Sasa niombee sasa." Akilia na nguvu. Na unajua ni maombi gani anataka? Anataka maombi ya wokovu. Wapendwa, revival is here. Revival is here. Revival is here. It is for us to reach out na tulete watu katika ufalme wa Bwana. Already neema iko hapa. Paulo akapita akasema, tutakapotoka nje Bwana, kubali ishara na maajabu zikaonekane. Wapendwa, ninashukuru Mungu, kuna yale Bwana ametudhihirishia kwa haya madhabahu. Kwa hii madhabahu tumeshuhudia watu wakipona. Kwa hii madhabahu tumeshuhudia watu walikuwa wakianguka vifafa wakipona. Kwa hii madhabahu tumeshuhudia watu walikuwa na tumor mpaka za matiti ambazo hazikuwa zinadhaniwa kuwa kama kansa zikipona. Na ninataka niwaambie ya kwamba tunaamini Mungu, ishara na maajabu zitaweza kudhihirika ili watu wakajue kuna Mungu wa mbinguni. Wakati Peter alikuwa anatoka, alisema ya kwamba na tutokapo Bwana, kubali ishara na maajabu zikaweze kufuatana nasi ili wakaweze kuamini kile tunanena. Wacheni niwaambie, Farao hatataka kusikia neno, Farao anataka kuona matendo ya Bwana. Moses aliambiwa unless aone hataweza kuamini. Peter akasema unless waone hawataweza kuamini. Na tunamwambia Bwana, we are available, use us this katika kizazi hiki, kwa maana hii ndio majira ya kanisa ya mwisho. Tutumie Bwana, tukalete wengi katika ufalme wa Bwana. Simama na miguu yako, lema sheke lebo yanda, anza kumwambia Bwana, we are available, we are available, we are available kutumika na wewe katika haya majira, katika jina la Yesu Kristo. Lema sheke lebo yanda, lekagima sheke lebo yanda. Ni vizuri kuelewa ni majira gani kanisa iko ndani yake. Ni vizuri kuelewa ni majira gani kanisa iko ndani yake. The children of Isaac waliweza kuelewa majira. This is the season. This is the season for revival. This is the season for revival. Mataifa inangoja, mataifa inangoja tuwapelekee injili. Mataifa inangoja tuende watu tukawapelekee injili. Sisi ndio tutatumika. Majira ndio haya.
Watu ndio sisi. Oh, pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. We are available for you. Tutumie kwa majira haya Bwana. We are available for you. Tutumie kwa majira haya Bwana. We are available, my God. Leba shaka la boyanda, leke lebo sheke lebo yanda, lema sheke lebo yanda. Asante kwa ishara na maajabu ambazo zimekuwa zikifanya kazi katika haya madhabahu. Tunakuaminia, tunakuaminia. Signs and wonders and miracles, oh God, as we are reaching out, as we are reaching out, as we are reaching out, tutumie na njia kubwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Lema sheka na boyanda, alabosheke leboyanda, lekalima sheke leboyanda, leke lebo sheka limayanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Nataka tuombe na wewe kwa imani. Wewe ambao ni mgonjwa na kuna jambo unaaminia Mungu, sijali uko umbali gani, nataka tu uinue imani yako. Kwa haya madhabahu nimeona Mungu akitenda mambo makubwa. Kwa haya madhabahu nimeona Mungu akitenda mambo makubwa. Ningetaka tu wewe uinue imani kama huyu mama na ukubaliane na hili neno ninapoenda kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaombea kila magonjwa ya kila aina dakika hii na saa hii ninaongea ikapone. Magonjwa ya kansa ikapone. Magonjwa ya presha ikapone. Magonjwa ya sukari ikapone. Magonjwa ya diabetes ikapone. Magonjwa ya kifafa ikapone. For I am sending your word right now. Mahala popote walipo, hili neno likawaguze. Ninawatangazia uponyaji katika vitanda za hospitali. Ninawatangazia uponyaji katika nyumba zao, katika jina kuu la Yesu Kristo. Huyo mama mwenye anainua imani yake dakika hii, ninatuma hili neno likamguze. Huyo kijana mwenye anainua imani yake dakika hii, ninatuma neno lako likamguze. I declare the permanent healing in the mighty name of Jesus Christ. Wewe mwenye umesikia hili neno na umesema unataka kumrudia Kristo, rudia hii ombi nyuma yako. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo nimeokoka na kuamini. Katika jina la Yesu ninaombea huyu mpendwa. Baba, ukamsimamishe katika wokovu, mwelekeze kanisa mzuri mahali atafundishwa neno, katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka siku ya leo naomba asirudi nyuma tena, akutumikie na kule matunda ya wokovu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen, amen, amen. Saidia kumpigia Bwana makofi.